قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wa Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu baadhi ya viungo vya mwanadamu, sehemu ya kwanza. Ad-darsu al-awwal, ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. A'dha'u aljismi, a'dha'u aljismi, viungo vya mwili, viungo vya mwili. Hapa tunaona picha ya baadhi ya viungo vya mwili, na leo tutaweza kujua majina yake katika lugha ya Kiarabu. Tuanze. Kiungo cha kwanza, rasun. Rasun, kichwa. Naona hapa kichwa kwa Kiarabu kinaitwa rasun, kichwa. Kiungo cha pili, ainun. Ainun, jicho. Ainun hili hapa ni kiungo katika viungo vya mwanadamu au katika viungo vya mwili. Ainun ni jicho. Kiungo cha tatu, udhunun. Udhunun, sikio. Udhunun ni sikio. Naliona hapa sikio kwa Kiarabu linaitwa udhunun. Anfun. Anfun, pua. Anfun ni pua, ni katika viungo miongoni mwa viungo vya mwili. Famun. Famun, mdomo. Famun ni mdomo. Yadun. Yadun, mkono. Huu hapa tunauona miongoni mwa viungo vya mwili ni yadun, mkono. Isba'un. Isba'un, kidole. Isba'un ni kidole. Kiungo cha mwisho ni rijlun kwa leo. Rijlun, mguu. Na tunaona hapa mguu katika viungo, kwa Kiarabu tunasema rijlun. Leo tumefika mwisho wa somo letu, na inshallah tutazidi kuendelea kuelimishana mawili matatu katika lugha ya Kiarabu, lakini tunawaomba watazamaji wetu musubscribe katika chaneli yetu ili tupate kukuza ukumbi wetu na wengi wapate kufaidika. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.